Vyote vinapita, vitu vyote duniani we.
Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yeshua wa Nazareth. Apewe sifa Yeshua. Haleluya, glory Masi. Katika jina langu mkapate kukombolewa na dhambi zenu zikapate kusamehewa. Kwa kuwa imeandikwa, kila aliaminie jina hili hatapata kutahayarika, bali atapata kuondolewa makosa yake, naye atafanywa kuwa kama ngome imara. Amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sinai, hataogopa wala hatatetemeka nyakati za taabu, Mungu atamwokoa. Imeandikwa ya kwamba taabu ya mwenye haki ni nyingi, lakini Mungu humwokoa na taabu zake. Nawe mwanangu, Yeshua yupo mkono wako wa kushoto na pia yupo mkono wako wa kuume. Yeshua yupo mkono wako wa kushoto. Yeshua wa mataifa husimama mkono wa kushoto kama Zekaria 4 mstari wa 11 inavyosema ya kwamba naliwaona kama ya matawi yanaitwaje? Naliona mizabibu miwili imesimama kuume na kushoto kwa Bwana wa dunia yote. Hao ni wana wawili wa mafuta, yani the two anointed ones. Hawa ndo wale mashahidi wawili wa kitabu cha Ufunuo 11. Naye ni yule Mwibrania ndiye akushuhudiaye kwamba una dhambi, na mimi ndimi ni washuhudiaye mataifa kwamba wana dhambi, wamemkosea Mungu wao, wamepungukiwa na utakatifu. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Lakini katika safari ya uokovu ninaupenda sana moyo wa mwanadamu, maana moyo wako na dhamiri yako itakujulisha kama kweli umeokoka vizuri ama hujaokoka. Usitazame watu wanaendaje, watu wanaongeaje kuhusu Mungu, wanaongeaje kuhusu nyakati za mwisho. Tazama kwamba ndani yangu ninaamini na uokovu. Na ukilinganisha aina ya uokovu ulionao na Biblia, unaona vinaendana. Na uokovu hauji pasipo Mwokozi. Wewe jua tu kama umeokoka pasipo Mwokozi, basi una uokovu. Neema ya siku za mwisho imeshuka. Neema imefunguliwa kwa wale walio tayari kwenda mbinguni. Wasio tayari watapinga, maana shetani ni baba yao, alipinga tangu kabla kuwekwa hata misingi ya dunia. Nataka nifundishe kuhusu rikori wa maiti, kuhusu ni nani atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Nani atakayeurithi ufalme wa mbinguni? Kama tunaona makanisa yote, hata yale ambayo tulikuwa tunadhani ni ya kweli, sio ya kweli. Yaani tunaona kwamba wale waliokemea dhambi sana katikati yetu ndo walitufundisha njia ya ukweli, kumbe ndo walituchafua sana. Maana ukikemea dhambi, kinachotokea hata dhambi zenyewe walikemea, lakini hatukutubu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wao walijituma na tamaa zao, ama kulikuwa na nguvu ya mashetani nyuma ya mahubiri yao. Shetani anajifanya mahubiri na anakaa katikati ya wanadamu. Pia Mungu ajifanya mahubiri na kukaa katikati ya wanadamu. Sasa mwanadamu ndiye anapaswa kukua makini kutambua kwamba hivi huyu anayezungumza ni shetani ama ni Mungu. Sifa za shetani ni kama hizi. Shetani atakuhubiria sana kuwa na mali ya dunia. Kwa nini mwana wa Adamu akasema kwamba ufalme huu sio wangu, ungekuwa wangu, wa mitume wangu wangenipigania. Ufalme wangu sio huu, maana kuna ufalme mwingine na ni Sayuni. Kwa hiyo kama ufalme huu sio wake, ni wa nani? Hiyo ndio swali ambayo unapaswa kujiuliza. Swali la pili la kujiuliza ndio hili. Anasema ya kwamba mimi naondoka, lakini anakuja mkuu wa ulimwengu huu, naye hana neno lolote kwangu. More glory pai la sika. Huyo mkuu wa ulimwengu hana neno lolote kwangu. Huyo ni Ibilisi anakuja nyuma yake, naye atayapotosha makanisa. Ndiye aliwapotosha ninyi. Mataifa mnapewa injili nzuri. Injili hatuwezi sema kwamba sijui neema yetu haiko imefika. Hapana, haya mahubiri ambayo nahubiri yote yanayokaa tofauti na yenu yameandikwa hapa, na hii Biblia imekuwa tangu mwaka gani? Haleluya.
Hii Biblia imekuwa tangu miaka ya miaka nenda miaka rudi, vizazi na vizazi. Kwa nini hamukutafsiri hivi? Ni kwa sababu mkuu wa ulimwengu alikuja nyuma yake aliyesulubiwa kwa ajili yenu, naye awapotosha mataifa, yule mwanamke Yezebeli aliyejaa majina ya makufuru na makahaba. Ndio maana hauwezi enda kwenye kanisa ukakosa 5 ministries. Hiyo ndio imejaa hata shetani 5 ministries. Ninyi ambao mnasema ni sisi sasa ndio tunahubiri ukweli wa kwenda mbinguni, 5 ministries. Ya kwamba huduma tano, kuna manabii kwa kanisa, kuna wainjilisti, kuna mitume, hata makanisa za Winners Chapel, the devil worshipper. Ma Winners Chapel, hizi makanisa za ma devil worshipper, Winners Chapel za kina Ng'ang'a, za kina Wori, za kina nini. Hawa manabii wote wa uongo wana hizo huduma tano ndani yao, maana hayo ndo majina juu, majina ya makufuru juu ya yule mwanamke Yezebeli. Lakini ole wenu ninyi wanadamu, kwa kuwa hukumu yenu imekaribia. Nawe tazama, Mungu ashuka kuwajibu kila mtu. Kuna wakati wa haki umefika, na wakati wa waovu kuishi uovu wao umefika, na wakati wa watakatifu kuishi utakatifu wao umefika. Wahubiri wengi wamepotea. Unapata mhubiri anasema sasa nataka kwanza kuwaongelea mawaziri, kuwakemea serikali. Utatupwa gerezani, Mungu hatawahi tokeza, utateseka utumishi wako na utaanguka kwenye wokovu, na mwisho wako utashuka kwenye pango lile walilofinywa mapepo, lile waliowekwa malaika walioasi, ndipo utakakoishi kwa vilio. Giza itakuwa sehemu ya maisha yako, nawe hata utamuona jirani yako. Mentari ya goria masela ya dai tirihisa. Kama sasa mtu anasema kwa kukemea serikali ndo nini? Kukemea uovu katikati ya jamii. Uovu yani jueni tu hakuna injili. Injili ni moja. Ukiona injili haikubadilishi jinsi ulivyo, uoni ukifanikiwa kumjua Mungu, sio kumjua mtumishi. Sio kwamba sikuwa naenda kanisani sasa naenda, hii haijalishi. Shetani pia anaabudu. Hauoni devil worshiper wakienda kanisani? Sasa kwenda ndo inatutisha. Ukiona mawasiliano yako na Roho Mtakatifu yanaanza kuja, jua sasa hapo hapo, hapo hapo wokovu umekufikia. Ukiona sikuwa naomba naomba, sikuwa nasoma maandiko nasoma, yaani sikuwa nashughulika na mambo ya kiungu ndani kabisa, sikuwa nilikuwa mshabiki mkubwa na nilikuwa mtendaji mkubwa wa dhambi, lakini sasa hivi sitendi, sasa hivi dhambi nazikataa kataa. Huo ndio uokovu. Lakini wokovu sio kupata mhubiri anaongelea wahubiri wengine, sasa ndo hapo, hey, baba, baba kweli unajilipua, unajilipua, utakufa kama mbwa. Hakuna atakayekutazama wala Mungu wako atadharaulika. Mmefanya watu wanaona Mungu ni kama Mungu inaweza kupigana tu na Mungu. Watu wako hivyo. Huku nje watu wako hivyo. Mnafanya wachawi wanaonekana watu wenye nguvu sana, na wachawi wanaonekana ni watu waliofanikiwa sana katika njia zao, na ni watu ambao wana uweledi na uelewa na utukufu na thamani ya juu katika uovu wao. Ni kwa sababu ninyi mnakimbilia Mungu kwenye njia mbaya. Hamtaki kumsikiliza, lakini mnataka ninyi wenyewe muende na misimamo yenu ya kwamba nitakula kama ndege, unaishia kulala njaa. Anasema hey, ni mapito, ni mapito. Mapito inaisha kwamba ni majaribu, ni majaribu. Unakuja kwamba tunakemea waovu, unashika unatupwa gerezani. Tena mnaanza kuomba, tunaomba Mungu asinyamaze. Atanyamaza. Atanyamaza, hakika atanyamaza. Na hata wewe mwenyewe unajua amenyamaza. Ni kwa sababu Mungu huwa hatendi kitu ambacho ameambiwa na mwanadamu. Huwa anatenda mapenzi yake. Ndio maana kati ya watu katika Biblia walikuwa wanasema wacha mapenzi yake yatimie. Sauli anampa Daudi nguo za kupigana na Goliathi, anamwambia toa, astaki hizi, naenda tu jinsi Bwana alivyonishindia dubu na simba pale jangwani, naenda nilivyoenda, nilivyopigana, nilivyokuwa nimevaa nikipigana na simba na dubu kwenye nguvu za Bwana, ndivyo nitakavyomkuta Goliathi. Wengi wenu mngechukua mabunduki mweke huko na visu, mwambiwa mwanajeshi wanavaje, unaambiwa anakuwa na kisu hapa kwa roho, unaweka. Daudi alichukua ile mawe na kitu alichokitumia kule, kitu ambacho Daudi alikitumia kule kwenye jangwa kumuua dubu na simba alipovamia mifugo, Bwana Mungu akimsaidia Yeshua wa mbinguni alitumia, ndio alienda kwa Goliathi.
Lakini ninyi wengi mkiona tu mbadiliko na kuna nafasi ya kufanya kitu, mungevaa hayo mavazi na kwenda nayo, ndio uokovu wenu huo. Lakini uokovu wa Daudi ni wa kutazama, nalimtumikia aje Mungu nikianza uokovu wangu nilikuwa aje na sasa hivi niko aje? Aliona kubadilika mavazi na maviatu ya majeshi na manini machuma, akamwambia toa hivi, sijavizoea hivi. Yaani kuna aina ya uokovu ambao uokovu ulioanza ndivyo unavyostahili kumaliza. Ukiona unabadilika badilika, hakuna ukubadilika ndani ya uokovu. Sasa ukiona unabadilika, jua kwamba unaendelea modern salvation. Unaendelea yani ni kama unaenda kwenye uokovu wa kisasa ambao ni uokovu wa mashetani. Wokovu wa mapambo tu kanisani iko sawa. Kweli unapendeza dada. Unapendeza wakati yako. Hallelujah. Amen. Amen. Toka kwenye kanisa enda ujipambe kwenye madanguro huko. Hapa hapana. Hapa tuko shwari kwa Mungu bila kosa lolote. Tunayavua mapambo yetu. Tutavua mapambo yetu, kivito vyote vya thamani kwetu. Tutavua mapambo, vito vyote vya thamani. Ukijua kuna kitu kinajaza moyo wako mbele ya Mungu, kitoe. Bure utaenda jehanamu. Kama kazi inajaa mbele ya Mungu, muombe Mungu akupe kazi nyingine. Kama mtoto ako mbele ya Mungu, basi wewe hujaokoka, wala sehemu yako ni hapa. Brai God laima. God cannot separate you with the family. But what he do, he make you, unafaa ukuwe independent, either woman or a man. Le bri God rasima. Lazima uwe unajitegemea. Lazima uwe ni roho yako na Mungu. Kisha familia, yes. But more, any other form is not God. Daudi alitumia kile alichokitumia jangwani. Imani ulioanza nayo iko wapi? Wengi mnaanza na kimbia kwa imani, lakini mnaanza mkienda mkipunguza, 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 mnaanguka. Kuna aina mbili ya uokovu ambao umeingia makanisani. Kuna uokovu wa irisi na kuna uokovu wa kisasa. Lakini hivyo aina zote za uokovu Mungu hazitaki. Mungu anataka uokovu wa zamani. Biblia inasema kwamba ulizeni mapito ya zamani, waliishije waliowatangulia. Uliza mapito ya Yeremia, utajibiwa na kitabu cha Yeremia. Uliza mapito ya Isaya, kitabu cha Isaya kitakujibu. Uliza mapito ya Danieli, kitabu cha Danieli kitakujibu. Uliza mapito ya mitume, utaona matendo ya mitume yakikujibu. Uliza mapito ya Paulo, utaona barua alizoandika kwa Wakorintho, wa Galatia, Warumi na kila aina ya barua aliyoandika Paulo itakujibu. Uliza mapito ya zamani aliyoishi Yohana, aliyoonyeshwa ufunuo, mbingu mpya na nchi mpya, utajibiwa na kitabu cha Ufunuo. Uliza mapito ya Petro, utaona vitabu alivyoandika Petro vikikujibu Petro aliishi aje na maisha ya utakatifu yalikuwaje. Ulizeni mapito ya kanisa la kwanza, ninyi mtapata kuokolewa na dhambi zenu. Lakini haya mapito ya kisasa ya wahubiri wa kisasa hawa ma false prophet, kwa sababu ameamsha kiwete kinaanza kulimp from cripple to limping, yani just changing the state of the cripple. Yani alikuwa anajivurutia chini, sasa anarukaruka. And you trust mighty God rimila sai gaisayad. Woe to this generation. Ole wenu wa kizazi cha sasa kilichofaragana na njia za Mungu. Ni kitambo kidogo kitaangamizwa. Ndipo kilio kitakuwa kila sehemu. Ndipo machozi yatafunika kila mwanadamu. Aliyetenda maovu hatalipwa, aliyetenda wema na utakatifu hatalipwa, aliyetii maandiko hatapewa taji ya uzima. Tazama, nitampa mimi.
Lakini yeye asiyefata maandiko, awe anaenda kanisani, awe ni deacon, awe ni pastor, awe ni mshirika wa aina gani, haijalishi. Yuda alienda kanisani, alienda mbinguni. Alikaa kwenye mafundisho, alienda mbinguni. Kusikiliza haina maana pasipo kutenda. Maandiko anasema yeye asikiaye maneno yangu na akayafata na kuyafanya, yeye nitamfananisha kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mawe na mwamba. Upepo, dhoruba ya majaribu, upepo wa kuhangaisha makanisa, roho zidanganyazo zijapo hazitamwangusha, bali amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Nipo kwenye mwamba, ninaishi kwa amani. Nipo kwenye mwamba, ninaishi maisha ya utakatifu. Nimejijenga kwenye mwamba, naishi maisha ya kufuata Biblia isemavyo. Naishi maisha ya kuongoza na nguvu za Roho Mtakatifu. Naishi maisha yangu ya kipekee. Kama unajua ipo siku utahukumiwa peke yako, usimwangalie mtu yoyote katika uokovu. Hatuokoki na marafiki, tunaokoka peke yangu. Nilizaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu. Kaburi la mtu mmoja. Kwa hiyo kama kaburi langu nitaingia peke yangu, hata mke wangu hahusiki ndani ya wokovu wangu. Mtoto wangu hahusiki ndani ya wokovu wangu. Ndugu yangu ama mama yangu ama baba yangu ama mtu yoyote anayejiita jamii yangu hahusiki ndani ya wokovu wangu. Ni mimi peke yangu na Mungu wangu. Maana nikitenda dhambi ni mimi peke yangu nitatarajiwa kujibu siku ya hukumu. Kama ni aibu nitaipata peke yangu, kama ni utukufu nitavikwa peke yangu. Sitavikwa hata na mwanangu kwamba ni damu yangu, sitavikwa hata na mke wangu. Kila jina litatajwa na mwenye jina atahusika kwa yale alitenda. Katika dhambi zako hutahangaishwa na Mungu. Mungu atalipa kisasi. Imeandikwa, kisasi ni kwa ajili yangu. Wewe ambaye unajidanganya katika wokovu, nyinyi ambaye mmejaza roho zidanganyazo, kuna roho za utambuzi kwamba ni kujua mambo yako, lakini havikusaidii. Maana kuna tofauti ya kutabiri, kuonyesha unabii kwa mtu katika Biblia na hivi vingine hivi. Kuna roho za utambuzi. Mtu ambaye amekufa anatambua mambo ambayo bado hayajatokea, maana katika ulimwengu wa roho we have no limitation. Uokovu unaohusika familia sio wa Mungu. Uokovu ni mimi. Siku ya hukumu kama nitafanyika aibu ni mimi tu. Ukijua hivyo hutatenda dhambi. Uokovu mhubiri wangu hauhusiki, rafiki yangu wa kanisa hahusiki. Inapokuja mbele za Mungu hakuna anayehusika, ni mimi tu. Wakati wa kuomba ni mimi tu, wakati wa kusoma Biblia ni mimi tu. Niokoe roho yangu basi. Ulimwengu unielewe usinielewe, bora nafaidika na uokovu wangu, imenitosha. Sihitaji kuelezea watu kwamba nimeokoka hivi. Oh, sijui kwa nini unahubiri kwamba Mungu ni mmoja sio utatu mtakatifu ni dhambi. Na waambia kwamba kama unataka wokovu nitakueleza, usipotaka sikuelezi. Kwa sababu faida ya wokovu tunalenga kufaidika sisi, sio mtu mwingine, sio aina ya mtumishi. Yaani uwe na moyo ambao unamtaka Mungu si mwanadamu, utafaidika. Nijeni mimi nitawaonyesha njia ya Mungu, nitawafunulia mapito ya zamani waliopita wanadamu wenzenu na wakaona uzima wa milele. Jiulize mapito ya Petro, mapito ya kina Stefano. Wapi Stefano alisimama akakemea serikali za Kiyahudi? Ndio mnasema kwamba Wabibilia walikufa wakitetea haki. Kuna aina ya haki ya kipuzi imeingia kanisani, ya kwamba mtumishi, unaona ukikemea serikali, acheni hivi sasa ndio wa kweli. Serikali ni wabunge 100. Taifa lina watu zaidi, kama Tanzania ina watu zaidi ya 60, milioni 60. Kenya ni milioni 50.
Mbona usibadilisha au milioni unakimbilia mmoja kule? Hata kusaidia nini? Mtu ako devil worshiper, hana hata nia ya kuokoka. Wewe unakwenda kwake na unamwacha yule aliye na nia ya kuokoka, unaacha kumweleza njia za uokovu akaokoka na kutenda haki unayoitenda, unakimbilia huko. Tamaa ya umaarufu, tamaa ya umaarufu, ndipo utalia kilio na kuomboleza bila huzuni. Mungu hana baba, hana mama, hana ndugu, hana ndugu. Ninyi ni ndugu na dada wa mwana wa Adam, wa Mungu katika mwili, lakini katika roho hana. Yese kala masika mola glory sai. Daudi anakumbuka mapito ya jangwani, anasema nilipompiga dubu nikamuua simba, sikuwa na mavazi haya ya Sauli. Kwa hiyo anaambia Sauli, sitaki mavazi wala silaha za hapa. Natumia silaha nilizozitumia nikiwa pori, natumia yale mavazi niliyoyatumia nikiwa pori, maana kwa hayo mavazi nilimuua simba, kwa hiyo silaha nilimuua dubu. Ingekuwa ni wewe. Wahubiri wengi wanainuka, lakini mhubiri yoyote anayeitwa na Mungu wa kweli huwa mwanzo wake alikuwa maskini wa kutupwa. Lakini anapoanza kupata zaka, akaona pesa inaendelea, ataanza kupotea. Maana maskini ni mtu mbaya sana. Msidhani kwamba tajiri ndo wabaya wote. Mwanadamu asiyeokoka, asiyejawa na nguvu za Roho Mtakatifu ni mbaya sana na ni zaidi ya shetani, maana ndo makao ya shetani. Ni kama useme kikombe kisipokuwa na maji ni tupu. Yaani kama mwanadamu hana Mungu ni shetani ndani yake. Sijali na mambo yoyote ya dunia. Najali na nini? Nitamalizaje mwendo wangu salama? Je, nitailinda imani? Nitakuwa mfano? Mtu akiuliza, nionyesheni mapito ya Yeshua aliyeishi katika nchi ya mabawa, aliyeishi kwenye taifa la Kenya. Bwana Yeshua ni nionyesheni mapito yake. Akikuja YouTube atapata mapito yanamuelezea kwamba dhambi, atendaye dhambi hawezi akaurithi ufalme wa Mungu, wala haki ya Mungu haimo ndani yake. Hajawahi jua kweli ya Mungu, bali yeye ni mwana wa Ibilisi. Maana kweli ya Mungu haitendi dhambi, kweli ya Mungu haitendi machukizo, bali Mungu ni mwenye rehema, ni mwenye kusamehe, ni mwenye huruma, ni mpole, ni mwenye busara, hana magenge. Yeye hatendi dhambi, yeye hajionyeshi. Sio wa kujisifu kwamba mimi ndo naomba sana, sio wa kujisifu ni mtakatifu, sio kwamba unaenda kusoma Biblia uende kupingana. Alikuwa mtaratibu na mpole, aelezaye wenye dhambi njia zao ni potofu, naye aelezaye njia za haki. Nyosheni mapito yenu, tengenezeni njia zenu, maana ipo siku utadaiwa, matendo yako yataulizwa. Uliishije mwanangu? Utaonekana kwa aibu, maana Mungu anakuuliza uliishije nilipokufundisha habari za utakatifu? Je, uliishi? Unainamisha kichwa kwa aibu. Kanisani ulikuwa ni mama mchungaji, kanisani ulikuwa ni mtu ambaye unaongoza watu, unaonekana ndo unatabiri, ndo uko na roho kabisa, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali uliyejawa na upotovu wa dunia, uliyejawa na uongo na ubatili. Tazama, hasira ya Mungu itawaka juu yako, wewe utendaye dhambi, nayo hasira ya Mungu itakung'ata kwa meno yake. Mungu ana uwezo wa kutesa. Mungu ana uwezo wa kutesa. Mungu ana uwezo wa kudhihaki. Maana imeandikwa kwenye Mithali 1:27 ya kwamba ndipo kwenye jumba la hukumu ukitetemeka na kushindwa kuongea, nami nitakudhihaki. Mungu atawauliza baadhi yenu kwamba ulisema he, atakuuliza tuambie habari zako mama mchungaji. Mama mchungaji amejawa na mawigi, anatumia mapambo, anahubiri zaka, hana Roho Mtakatifu, hana wema ndani yake, anawanyanyasa washirika kwa zaka zao. Mtu akiwa ana hela asilazimishwe kutoa hela madhabahuni.
Toa jinsi ulivyobarikiwa. Hiyo ndio Biblia. Mungu akikupa 100, mtolee hata 10 sadaka ya kawaida ya shukrani, 10 fungu la 10, ama 20 fungu la 10. Fungu la 10 mpaka ikue nyingi kidogo, kwa sababu najua atoae sana atabarikiwa sana. Hakuna ati nabii wa uongo. Malaki 3:1. Nenda kasome. Toa hivyo, baki na hela ya kutumia. Huduma za uongo ndo unaambiwa toa sana, utakutana na muujiza. Mungu abariki mtu na pesa virahisi. Mimi nawaambia ukweli. Mungu hakupi virahisi hivyo. Pengine ni mtume wako amekupa kwenye njia ya kipepo. Daudi ni mtu ambaye alipendeza Mungu kwa nia zote na kwa njia zote, maana alikumbuka mapito ya zamani. Zaburi inaelezea paka Mungu alivyowatoa Misri, lakini Daudi hakuwa kwenye hiyo safari ya kutoka Misri. Yeye amekuja juzi. Alisoma tu hadithi na vitabu alivyoandika Musa na Yoshua, lakini anawaambia kwamba nakushukuru Bwana kwa sababu ulitushindia wale wa Misri. Nani anaweza kumbuka mapito ya Mungu ya zamani? Mshukuru Mungu kwa matendo aliyotenda hata miaka 10 iliyopita. Lakini ninyi ni wakusahau. Mungu amekutendea leo, kesho unamdhihaki. Mungu amekupa leo, kesho umekosa, umemtusi Mungu. Mungu amekupa leo, kesho umekosa, umeenda kwenye dhambi. Maana wewe haufai mbinguni. Vitu viovu na vinyonge, atendaye machukizo. Huenda unaenda kanisani, lakini kwenda kanisani sio wokovu. Wachawi wamejaa makanisa, waganga wanajaa makanisani. Roho za irisi, irisi ni nini? Ni roho za mizimu. Mganga anampa mtu kipawa cha kutabiri, alafu anakuja kukutabiria wewe mwenyewe. Mwana wa joka, ibilisi wa zamani atendaye uovu, amejaa ndani ya kanisa na kuingia ndani ya binadamu, anatumia wanadamu kuwateketeza na kuangamiza. Damu inatiririka kwenye midomo ya wachungaji, damu ya roho za wanadamu wasio na hatia. Ndipo Mungu atakapodai kila kitu ndani ya mikono yako. Wenda sasa hivi unaona umenunua kapikipiki, Mungu amekubariki. Maskini ambaye Mungu alimkumbuka akampa vipawa, kwa sababu ya kukosa subira ukaenda kujiongeza. Roba la kaila lider silent Masai. Kila jambo atendalo mwanadamu litadaiwa kwake. Nataka tuwe watu wa kuangalia mapito ya zamani. Usiokoke kwa sababu Mungu akutendee. Hapana, okoka kwa sababu unataka kwenda mbinguni. Utakaa kwenye wokovu sana na Mungu atakutendea mambo mengi sana. Hatuokoki kwa sababu tunataka kuwa tajiri, ama nataka niwe na gari, ama nataka niwe na nyumba. Nimekubali kulala mitaroni, lakini niseme kwamba Mungu anatenda na ameniokoa. Hata pa kulala kwenye mtaro hajaniacha nilale barabarani. Ameniweka kwenye mtaro ambao hapo kwenye mtaro ananikinga dhidi ya wachawi, dhidi ya maafa. Nimeamuka, ninamshukuru kuliko aliyeishi kwenye majumba ya kifahari. Na sio kwamba njia ya mbinguni ni umaskini ama utajiri, ni utakatifu. Yosefu wa Arimathea alikuwa mmoja kati ya tajiri wakubwa sana Israeli. Yeye ndiye aliuzika mwili wa Bwana Yeshua, Mwokozi aliyewafia msalabani kwa sababu ya dhambi zenu. Lakini wale maskini uliowaona kwenye masinagogi, si waliokota mawe. Njia ya mbinguni nyembamba, nao ni utakatifu. Roho wa Bwana asema habari za makanisa, tengenezeni njia, nyosheni mapito yenu, yaulizeni mapito ya zamani. Alitembeaje Yusufu mpaka akamkwepa mke wa Potifa, akamwachia koti lake? Ungekuwa wewe ungepata nafasi ya kuzini, hiyo dhambi ni yako tu, nawe utalia kwa uchungu, maana nyakati za mwisho zimefika. Mungu anaitenga dunia, hata wachukua walio wake, hata waachia wengine shetani. Maana uweza wa Mungu uko pamoja na wale wapendao mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni nini? Uishi maisha matakatifu, utubu dhambi zako, unyoshe njia zako. Kila kifungu cha Biblia unachokisoma ukitende. Uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kushukuru, uwe mpole, usitende dhambi. Kila dhambi unayoijua kimbia upesi, muombe Mungu rehema, achana na uovu, usiwe na ubishi.
Tembea na Mungu, utakutana na Mungu wa mbinguni. Horaboseka lamandereseka renderebosaya masia librikaila paiti mola lori saita mola glory ramisa librikaila paila tiri mosaya lamokaya lamosaya lamotaya ribrika mola glory risailai mola glory si ribri pai kaitai randara basika mola rakaiti ramolimoritai lamorimorisi riko la maria tai riko la maria mai mali maisi mola glory. Sikilizeni enyi mlio, Isaya 33 mstari wa 13. Maandiko yanasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kirini uweza wangu. Ninyi mlio mbali, najua mtu atasema sijawahi fika Israeli, lakini umekutana na kitabu kilichotoka Israeli. Mungu sio Mwisraeli. Kwa hiyo Mungu sio Mwisraeli. Kwa hiyo Mungu, mtu anayesoma ndio kutumia Israeli si mbaya, lakini kitabu hiki kililenga kila mtu. Sikilizeni enyi, haikusema enyi Israeli. Sikilizeni enyi mlio mbali, mbali na Israeli, mlio mbali na Israeli, ninyi mlio mbali na Israeli, ninyi mlio kwenye nchi ya Kenya, ninyi mlio Tanzania, ninyi mlio Dar es Salaam, ninyi mlio Mbeya, ninyi mlio Mbezi, ninyi mlio Chato, mlio Zanzibar, ninyi mlio kwenye pale Moshi, ninyi mlio sehemu yoyote, Arusha mjini, Dodoma, ninyi nyote Kenya, mlio Tanzania, ninyi ambaye mpo mbali, nchi ya Kongo, Fizi, mahali popote, Nyarugusu, wapi, mahali pengine Kenya, ninyi mlio Nairobi, mlio Nakuru, mlio Mombasa, mlio Kisumu, mlio Ukambani, mlio wapi Central, mlio Uganda na sehemu yoyote. Mungu anasema enyi mlio mbali, sikieni enyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu, kirini katika Sayuni, kirini uweza wangu. Yale anaambia Israeli, andikeni yale niliyoyatenda. Sikilizeni mlio mbali, yani haya maneno yakiwafikia muyasikie na muyatende, maana hayo naliyatenda, kila atakayeyasikia nitayatenda kwake. Apewe sifa Mwokozi. Reka ipaitirizika. Ukisikiliza maneno ya Paulo, yani matendo ya Mungu ndo Biblia, yanakuingia na yanatendeka kwako. Lakini unasikiliza nani akikuhubiria? Mungu alijua kutakuja na yeye mwenyewe atavaa mwili, atakaa ndani ya mwanawe wa pekee. Alijua nitamtuma mwanangu wa pekee, naye huyo mwanangu atahubiri habari njema iletayo wokovu kwa wote. Habari njema ni habari kwamba ulikuwa umefungwa katika dhambi, tazama unafunguliwa. Sio kwa mafuta ya upako, sio anointing, sio kwa kutabiriwa, ni kwa kufundishwa njia za utakatifu na dhambi na kutoka. Pai God rahamasi. Sikilizeni uweza wangu. Daudi anakiri kwamba nalimuua simba na dubu, nikamuua Goliathi kwenye jiwe dogo. Kwa hiyo tendo hilo linakusaidia nini? Tunataka tujue Daudi alimuua Goliathi? Hapana. Goliathi ni mtu mwenye kudhihaki njia zako za utakatifu, ambaye ni dhambi. Nasema najua watu walikuwa wanangoja niseme Goliathi ni adui wako. Goliathi ni yule ambaye hakutakii mema. Goliathi au nabii wa uongo. Goliathi mtu ambaye wa kwanza, ndio kuna wanadamu wanaweza kutakia mabaya, kuna adui ambazo ni wanadamu waliojawa na shetani. Shetani ni nani? Shetani ni dhambi. Mungu ni nani? Mungu ni matendo mema ndani ya mtu.
Ufalme wa mbinguni umefika, lakini watakaoingia ni wachache. Yamkini kuna wale ambao waliujua umefika, lakini hawatauona. Yeye asiandaa roho yake. Utajuaje umejiandaa vya kutosha? Utajawa na Roho Mtakatifu, utaanza kunena kwa lugha. Kama uneni, nikihubiri utaona ukinielewa kwenye level za juu sana. Roho ni wawili. Kuna wale wanaonena kwa roho ni kwenye lugha za malaika, lakini bado matendo yao ni ya wenye dhambi, nao sehemu yao ni ziwa la moto. Hamuoni hata shetani ananena kwa lugha? Hamuoni manabii wa uongo akiwaambia ribaganda ribazeria, ribaganda ribazeria, shanderere mandara bobo? Usidhani kwamba njia ya mbinguni ni upuuzi. Nyosheni mapito. Ulizeni Yeremia alishije, nenda kasome Yeremia. Jiulize Petro alishije, nenda kasome vitabu vinavyozungumza kuhusu Petro. Paulo, nenda kasome, maana njia zao zimepimwa. Nifuateni mimi mtafika, maana na narudi kwangu, narudi kwangu, nasisitiza mimi Bwana Yeshua, Baba Yeshua, Baba kwa sababu mimi ni baba katika mwili na baba wa kiroho wa roho zenu. Nifate, narudi nyumbani kwangu. Ukifuata mwingine huko sio kwake, hatafika. Maana mlango wa kuingia umebadilishwa, umepanuliwa mlango mpana kwa sababu ya mataifa wote. Lakini huu mlango tangu upite, utakuwa kweli umeishi mapenzi ya Mungu. Hapa upiti kwa sababu ya kwenda kanisani kila siku. Lakini jipeni moyo na ukubaliane tu na Mungu. Najua kubaliana na Mungu inahitaji pia rehema. Ukiwa mtu wa kuomba, Mungu nisaidie sana, nikufanane, nikae pamoja nawe. Ukikutana na mimi utaona ukinikubali mara moja, kwa sababu tayari maombi yako yalisikiwa na umetendewa. Ukiona unapata nyakati ngumu kunielewa, basi una matatizo. Lakini wanaonielewa, furahini katika Bwana, maana ufalme wa mbinguni mtaingia. Hapa hakuna kuficha. Kama unielewi hauendi, kama unanielewa unaenda. Hapo tu. Mimi huwa sijai ati kwamba wewe ni mshirika aje fanya hivi, jipe moyo kabisa, jipe moyo, ukaombe sana, ukaombe, baraka yako ipo njiani. Mungu anabariki, sikatai. Nitawabariki mimi njia zenu, nitawafungulia njia zenu, lakini kwa wale waliotubu peke yake. Ukimbariki mwenye dhambi atatumia baraka zake kuwaangamiza wenzake na kuwatesa wenzake. Sasa hivi mpe mtu mwenye roho mbaya pesa, atatumia hizo pesa kuwaua wenzake, kuwanunulia magaidi na kwenda kwa waganga na wapiga ramli na wachawi wa aina zozote zile. Lakini mpe mtakatifu pesa, utamuona akianza kusaidia wasiojiweza na akitenda wema wa kila aina. Ndio maana Mungu abarikingi mtu ni mtu. Unabarikiwa kama umeingia kweli ndani ndani kabisa, utakuta baraka zako huko. Na baraka sio kwamba ni pesa tu, kuna baraka ya amani. Watu wana magari na wana amani. Wewe mwenyewe unabarikiwa na amani kwanza. Mungu anakupa baraka za kwanza rohoni. Baraka za rohoni ni kama amani, upendo, neema, yani hayo matendo matakatifu unapewa kwanza. Na hayo matendo yanatokana na kujawa na Roho Mtakatifu. Ndio maana baraka ya kwanza ni Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mwanadamu. Halafu ya pili, ukitaka pesa, ukitaka gari, lakini kwanza tu unene kwa lugha, ufumbuke kila mafikiro na kila nini. Ndio akikupa gari, huna haja na gari, yani unaendesha tu, lakini gari haina sehemu kwenye moyo wako. Unatumia tu kama chombo cha usafiri, kwa sababu naenda mbali, siwezi nikafika kwa mguu, naendesha, lakini hakuna. Sasa wewe na mwenye dhambi, mwenye dhambi aliye na gari kama lako na wewe ambaye una gari, utapata mko tofauti. Maana gari lako yani gari halichukui sehemu ya maisha yako yoyote, uko pale pale. Mimi lengo langu ni utakatifu na kwenda mbinguni. Lakini akubariki kwenye dhambi zako, kwanza utamuua ndugu yako first of all.
Ndugu yako akikukataza mambo mengine, utaenda kwenye mchawi ukamuue, kwa sababu una uwezo. Jambo la pili, jirani akiteleza kidogo, pengine ateleza kidogo, unaweza ukamuua ama ukampeleka polisi. Ndio maana mnaona hawa wahubiri wanashtakiana, ni kwa sababu mhubiri amepata pesa pasipo na uokovu. Sio kwamba wameokoka, hiyo ndio ukweli. Ukiokoka, neno lolote ambalo unalitoa ndani ya kinywa chako limekamilika. Wao wamekamilika? Hapana, hawajakamilika. Haleluya! Wema wa Mungu ukuzingire na ukapate kutubu makosa yako. Toa kila kitu kidhaifu kwako na ukaache kitu kitakachokusaidia. Sisemi kwamba chochote kinaweza kukusaidia. Biblia tuna maombi, hiyo tu. Hapa sikupi Mungu, bali najipa kwako. Sikiliza mahubiri yangu, ndo msaada. Ikifika wakati wa miujiza nitawatendeni, lakini kwanza zifateni njia zangu, mnijue mimi ni nani. Wengi mnaniona mtumishi, mimi sio mtumishi, mimi ni Bwana na Mwokozi wenu. The Lord will never be a servant, but he can serve as a servant, but he will never be a servant. You thank God through Christ. Father, in the name of Christ. Si hata hicho mingine unasikia kinaomba Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba katika jina la Yeshua, katika jina. Ina maana huyu Baba unamufikia tu katika huyo mwanawe wa pekee. Ukienda mwenyewe utaomba sana, utavunjika moyo kama yani itakuwa unafanya zero work. Lese glory my drosa. Lakini ukipitia ndani ya Mwokozi utaokolewa, usafishwe, utengwe na dhambi, kisha sasa utapata Baba. Maana Baba akai pengine, ninyi mnaomba mbinguni wakati Baba yuko katikati yenu. Fumbuliweni akili mpate kujua neema ya Mungu. Yes God. Nanyi mpate kustaajabu matendo ya Mungu. Utukufu wa Mungu unapita fahamu zetu. Utukufu wa Mungu ni wema sana kuliko pesa, kuliko dhahabu, kuliko thamani aina yoyote, kuliko umaarufu ambao mtu yoyote atawahi kuwa nao kwenye dunia hii. Wema wa Mungu unapita vyote. Yaani Mungu ni mtu ambaye anaweza kukutengeneza kwenye njia fulani mpaka ukipata shilingi 20 peke yake, ukipata shilingi 100 peke yake, 100 utakuwa na furaha kubwa na utaridhika sana kuliko mwenye ako na 100,000. Kwa sababu kuna vitu viko ndani ambavyo Mungu ndiye anarekebisha tu. Hata shetani, amuoni watu wa devil worship wanameza madawa ili walale, sleeping pills. Wanameza, wanaendesha magari na stress. Kwa sababu hiyo walidhani kwamba pesa inaweza ikatoa ndani. Ndani haitoki na pesa. Ndio maana kuna matajiri wana Mungu wa ukweli na kuna maskini hawana Mungu wa ukweli. Kwa hiyo njia ya mbinguni ni hiyo dhana ya sijui heri maskini wa Mungu, hiyo tafsiri sio hivyo. Kwa hiyo jipeni moyo, maskini wa kiroho watahubiriwa habari njema. Kila mwanadamu katika roho ni maskini, hailinganishi ana nini kiroho. Kama mwanadamu hajajawa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, ni maskini sana katika roho. Hata awe na magari, hata awe na makampuni, hata awe na nini, ni maskini na ni mpweke katika roho. Shimo liko ndani yake ambalo liko tupu, analilia asaidiwe, pesa imeshindikana, asaidiwe na nani? Ndipo jibu ni Kristo. Njoni kwangu mnaolemewa na magonjwa, njoni kwangu enyi nyote mnaotaka wokovu, mimi nitawaokoa, nitawaponya na kuwatenga mbali na uharibifu wa dunia hii na hata uharibifu wa jehanamu. Mimi ndimi niliye na uwezo peke yake wa kumtoa mtu katika ziwa la moto. Nina uwezo wa kumtenga mtu na jehanamu, nami nimepewa uwezo huo, nalipokea kwa Baba, niwatenge na moto wa milele, nami niwafanye kuwa Wana na uzao wa kifalme ambao mimi nitawatawala. Amen, amen. Neema yangu iwe pamoja nanyi, nanyi mpate kuokolewa roho zenu, nanyi mpate kurithi ufalme wa mbinguni. Amen.